Naam.
Mambo vipi?
Poa, vipi?
Hongereni kwa ushindi.
Yani ushindi wa leo umefufua matumaini. Yani tunaiona robo finali hapa.
Mbona mapema?
Mapema kwa sababu si tunaona matokeo. Yani tayari tuna pointi 5, lakini tuna magoli mengi zaidi kwa sababu ukiangalia kundi letu ndo kundi ambalo tunasema ni kama shule yenye vipaji. Yani kundi letu wanaume wote ni mabingwa wa nchi yao. Al Ahly bingwa wa Misri, Belouizdad bingwa wa Algeria, Yanga bingwa wa Tanzania, huyu Medeama ni bingwa wa Ghana. Kwa hiyo ni kundi ambalo tunasema ni wanaume watupu ambao wanapambana, na sofa mpaka sasa hivi tuna pointi 5, pointi ambazo zinaweza zikatusaidia kuingia hatua ya robo finali. Awali ilikuwa malengo yetu ni kufika hatua ya makundi. Of course tumekaa miaka mingi sana, miaka 25, lakini tumefika hatua ya makundi. Tunaona kwamba tunaweza tukafuzu mbele. Na Yanga hii naifananisha kama kipindi kile cha Real Madrid ile ya alivyochukua back to back UEFA. Yani Real Madrid ya Ronaldo tayari una goli moja, na sasa hivi Yanga ya Pacome tayari tuna goli moja mkononi.
Sawa, ukitazama mchezo wa leo namna ambavyo uliendelea, kulikuwa kuna rekodi inajieleza kwamba hamkuwahi kupata goli kwenye michezo ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Leo mmevunja rekodi hiyo. Kwanza mnajisikiaje katika generation yenu, mashabiki na wachezaji, mmekuja kuingia kwenye rekodi?
Imekuwa ni generation nzuri ya tunasema kizazi cha dhahabu, kwa sababu kila siku Yanga na katika rekodi ambazo hazijawahi kufanyika tunafanya. Msimu wa mwaka jana uwanja wa TP Mazembe hakuna mtu alioenda kupata matokeo, lakini Yanga pekee kutoka Tanzania tumeweza kupata matokeo. Lakini ukienda tulicheza na kutoka South Africa tulienda kupata matokeo. Kwa hata msimu huu hatukuwahi kupata matokeo katika hatua ya makundi, lakini tayari tumepata matokeo. Kwa hiyo rekodi zipo kwa ajili za kuvunjwa, na sisi Yanga tupo tayari kwa ajili ya kuzivunja hizo rekodi.
Medeama alikuja kwa staili gani? Kama mwanzo hivi mlikuwa mnatazamana, mkishambulia, mkipata nafasi, lakini nafasi nyingi mkawa mnakosa.
Medeama ni timu ambayo inatoka Afrika ya Kati. Tukizungumzia Ghana, Ivory Coast, ni watu ambao mifumo yetu ya mpira inaendana sana, tofauti na Waarabu. Waarabu wanacheza kwa tahadhari, akiwa away atatafuta sare au atatafuta kushambulia kwa counter attack, yani kwa kushtukiza. Lakini Medeama alichoamua leo tukimbizane, ndio maana umeona mpira tangia kipindi cha kwanza watu walikuwa wanakimbizana huku na huku, alitengeneza nafasi nyingi ambazo ubora wetu kuanzia safu ya ushambuliaji, safu ya kiungo, tukifanya mashambulizi yetu kuanzia eneo letu la ulinzi tulikuwa tuko bora sana. Of course Bakari Mwamnyeto kuna namna ambayo makosa anafanya, lakini huwezi kumlaumu kwa sababu mchezaji pia ni binadamu. Kuna siku ambazo anaweza akafanya matukio ambayo si sahihi, lakini lazima tumshukuru Diarra kwa sababu ameendelea kuwa bora. Kuna saves ambazo kazifanya of course katika ile penalty, pengine Medeama angepata ile penalty yani mchezo ungebadilika, ungekuwa na nguvu ya kutafuta aidha sare au atafute goli jingine, lakini ubora wa Diarra ameonyesha kwa nini ni international goalkeeper na kwa nini ndio kipa bora wa mashindano ya shirikisho msimu uliopita.
Walikuwa wanamfananisha hivi Diarra.
Wanamfananisha sasa hivi kwa sababu tayari Ayubu anafanya vizuri, lakini wachezaji wetu wa Yanga ni kila msimu wanafananishwa. Msimu uliopita tulikuwa tuna Mayele wakamfananisha na Baleke, vikaenda, lakini mwisho wa siku mfumo wa Yanga unaendelea kuwa bora. Diarra amefananishwa na Manula, sasa hivi wanamfananisha na Ayubu na atamfananisha na mtu yote kwa sababu Diarra ni kipa bora. Kwa hiyo unapokuwa kipa bora lazima utakufananisha na makipa wengine. Kwa hiyo kwetu sisi wana Yanga ni furaha kuona kwamba tunafananishwa na kina Ayubu, lakini bado Diarra ni kipa bora katika nchi yetu.
Performance ya Pacome, goli la tatu anatia leo kwenye mechi nyingine ya tatu. Alianza kuwatanguliza wananchi.
Pacome hahitaji tena maelezo. Yaani kwa kiwango chake tunategemea kuona kwamba unajua katika ligi yetu tulikuwa tunakosa ma MVP ambao wanatoka nchi za wenzetu, lakini umeona amekuja Pacome ni MVP wa Ivory Coast, anaonyesha ule ubora wake kwamba kwa nini ASEC wanamuitaga ni profesa wa mpira. Pacome anavyocheza katika zile half space na mfumo wa mwalimu wa Gamondi, namna ambavyo anatumia namba 10 wawili, yeye na Azizi wanaoperate vizuri, lakini ni mchezaji ambaye anakimbia kwa kasi huku anakuchenga, anakimbia kwa kasi huku anashoot. Kwa hiyo ni talented player, hahitaji maelezo sana sasa hivi. Ndio maana nikasema Yanga ya Pacome tayari una goli moja umefungwa kabla ya mchezo kuanza.
Kabla mchezo kuanza. Nini kimekufurahisha leo hii kwenye mchezo huu?
Yes.
Lakini alama 5, mko nafasi ya pili. Mnasubiri sasa mchezo kati ya Sierra na Ahly.
Kilichotufurahisha kwanza ni pongezi kwa GSM kwa sababu umeona mashabiki tumekuja wengi. Tajiri ametoa ofa ya kununulia watu 45,000 tiketi. Uwanja umejaa, tumewapa nguvu na tunaonyesha shukrani, lakini tunahitaji zaidi namna ambavyo Yanga yetu inavyocheza. Ni kama vile wachezaji wetu wana deni kubwa sana katika mpira wa miguu hususan kimataifa, kwa sababu miaka ya karibuni ni kama tulikuwa tunasemwa vibaya sana, lakini uongozi umekaa vizuri, umesajili wachezaji ambao wanaweza kutufikisha katika nchi hadi. Kwa hiyo sofa leo wachezaji wengi Sana niwapongeze, lakini naanza na Kibabage. Ana improve. Unajua Kibabage ni mzuri kwenye ukabaji, lakini leo alikuwa anafanya overlap kubwa sana. Mara kwa mara unamuona katika box la wapinzani. Ndivyo ambavyo tunahitaji kuwa na namba 3 ambao ni wazawa wa kuangalia kina Lomalisa nini ambacho wanakifanya hususan wakiwa wanashambulia.
Shukrani sana.